Alafu waambieni hawa ndugu zetu waache wivu. Wao muona Rasta alibadilishwa uraia, anakaa mwaka mzima afungi goli. Singida kubadilisha tu wao roho zinawauma. Ni roho mbaya, ni wivu tu mdogo mdogo wa watu kukosa kufikiri. Rasta alipewa uraia nchi hii, dana dana hawezi kajifunzia mpira pale jeni pale. Unaona Karume pale. No, nini pale?
JK.
Je, uwanja wa Jakaya vile. Kila siku Dongo Chekundu pale, kila siku pale kwa nenda Rasta kupiga danadana, kafundishia mpira hapa. Leo hii eti wana wivu, kwa nini eti wenzao wanapewa? Kama wao wanataka uraia waende nchi, mbona zipo nyingi? Na wao waombe waende sehemu nyingine, sio hapa. Hapa nataka watu wenye faida. Yule nani sio nimeona yule kiungo nani Arthur anajua boli, atusaidia. Kama akadhamiria anataka apewe atusaidie, sio jambo baya. Kwaona sisi kama wakwetu wakiona kina Max, bana mimi nataka nicheze Tanzania, ataomba mwenyewe. Taasisi haiwezi kaomba uraia. Hii ni jambo la hofu, tumeona mara ya kwanza jana. Kwa hiyo sisi Yanga hatuna huo mchakato. Hatuna, ni maamuzi binafsi ya wachezaji. Sisi kama taasisi ziko document za kuthibitisha kwamba hawa ni watendaji wetu kweli, lakini sio kutoka public kuandika tumeomba uraia alafu chini unaandika na sisi tunaomba kutoka sasa hivi wasio wanalipa vibali. Amewachekesha.
Imekukera ile.
Na vitu vingi vya kwenda kufanya jamani huko Morocco. Ninaanza kunipotezea mudi hapa, naanza kuzungumzia mambo ya kihuni huni wakati Morocco taifa.
Haya pia japo nimeona umeandika kwenye ukurasa wako. Tutegemea na si kuona labda majina kama ni Pacome ama Kibasile, Mbappé
Haya, ya hapana.
Badilisha uraia.
Mbeya.
Hapana. Yanga hatujakuwa na huo mchakato, na huo mchakato unajua sio mchakato wa taasisi wadogo zangu.
Okay.
Ni watu tu wamekurupuka na wamejivua nguo. Sio mchakato wa taasisi. Uraia hauombwi kama nyanya kwamba utatia kwenye mafungu kaziombee wateja wazinunue. Uraia ni jambo la mtu binafsi, anafanya maombi. Kwa hiyo sisi ni juu kama kimpira ni kuwashawishi wachezaji wetu, wakikubali wao ndio wanaomba. Hakuna duniani taasisi kaandika kwa mafungu wako 9 sijui 10 waende wakaombea uraia. Ni jambo la hovyo, na waliolifanya walikuwa wanafanya kwa ajili ya kiki, lakini limewavua nguo. Wamethibitisha kwa vitendo ni kwa kiasi gani wao ni wahuni na wanaendesha mambo yao kihuni. Bahati mbaya zaidi basi ndo tunataka mtu wa kucheza mpira ndo Kitale. Kama wanataka kumwombea uraia Kitale, ni vyema wakamshirikisha pia na Koi Mzungu, kwa sababu yule mtu ni mchekeshaji, anaweza kwenda kuwasaidia cheka tu. Lakini kama ni issue za mpira serious, lile jina wasije wakaliweka. Lakini kama ni issue wanafikiria kuboresha vipaji, wamfate Koi Mzungu, wamfate Leonardo, wanaweza kuwatafutia platform cheka tu, Kitale akaenda kwenda kuchekesha. Lakini kwa mpira, timu ya taifa ya Tanzania tukae kabisa tunashangilia mpira, mshambuliaji wetu ni Mkwala.
Lakini kwenye wale wanaalikwa ambao hawana kazi, majobless wanaalikwa, kaalikwa sababu mwenyekiti yuko pale. Hii bila shaka ndo mti wenye matunda upigwa mawe.
Ni wivu tu ndugu yangu, ni wivu tu. Hii sio kitchen party ndugu yangu, kwamba utakwenda stationery uprint card. Ni wivu tu. Ukiona mtu kaumia na mimi kusafiri, ujue ana wivu, moyo wake ni mweusi. Uzuri Azam TV wataonyesha. Kwa hiyo katika yani kwenye sebule mniangalie ni
Wasemaji wenzako wajifunze nini kupitia jambo kama hili?
Wanatakiwa waamini kwamba inawezekana. Wanatakiwa waamini inawezekana. Kwenye safari ya watu wengi kama hivi, mimi natakiwa niwe kama kioo cha kuwaonyesha wadogo zangu kwamba haya mambo yanawezekana. Mnaweza kuwa msemaji lakini ukaenda kuketi kwenye viti na wakubwa mkifanya mambo makubwa. Kwa hiyo nawatia moyo wasemaji wa timu hizi za Singida, hakuna nani Pamba sijui kina Moses, timu ndogo zote hizo, Simba, Azam, wote wadogo wadogo.
Simba.
Hadi Simba ni timu ndogo.
Wote wadogo wadogo hao. Sasa kama haumo utajihesabia vipi? Wote hao nawatia moyo wadogo zangu kwamba inawezekana. Acheni kaka yenu nikawakilishe na nitawajengea ramani nzuri wakati ujao, na nyie mtasafiri mkiwa mna